Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika matangazo yetu. Utakuwa nami Geoffrey Donatus Jaka, karibu. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka leo Juni 21, 2023 amezindua kofia mpya aina ya Berret kwa ajili ya askari wa kikosi maalum cha Jeshi la Magereza KMKGM makao makuu ya jeshi eneo la Msalato jijini Dodoma. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, CGP Nyamka amesema lengo ni kuboresha kikosi hicho na kuwatofautisha na askari wengine.
Uzinduzi wa kofia aina ya Berret ambazo zitatumiwa na kikosi chetu maalum cha kutuliza ghasia magerezani, ikiwa ni hatua ya kuwatambua askari wa kikosi maalum na kuwatofautisha na askari wengine wa kawaida ndani ya jeshi la magereza. Kwanza, kama mnavyofahamu, askari wa kikosi maalum, ukiachilia mbali mafunzo ya kawaida ya awali ya askari magereza, wenyewe wanahudhuria mafunzo mengine maalum kwa ajili ya kuwawezesha kutekeleza majukumu yao makuu ambayo ni pamoja na kuzuia ghasia magerezani wapo zinatokea, lakini wenyewe wana majukumu makubwa vile vile ya escort, kuwapeleka mahakamani, kuwarudisha gerezani wale mahabusu au wafungwa hatarishi, na hata ikitokea wanahitajika kupewa matibabu hospitalini, kikosi maalum ndio wanafanya jukumu hilo la kuwapeleka hospitali na kuwarudisha, na wale ambao watakuwa wamelazimika kulazwa, basi ni askari hawa ndio ambao wanaimarisha ulinzi katika maeneo hayo. Kwa hiyo tumeona tuwatofautishe, na kofia hizi zinaendana na vile vibaka vya kijani ambavyo wamekuwa wakivitumia, ambavyo vinaonekana kwenye mabega yao, kama nao ni sehemu mojawapo ya kuwatenganisha na askari wengine wa kawaida na jeshi la magereza. Unaweza ukalinganisha ukafananisha na askari wa kikosi cha kuzuia ghasia nchini chini ya jeshi la polisi FFU, ambao vibaka vyao vile vyekundu vinaendana na bereti zao nyekundu. Kwa hiyo sisi tumeona tufanye hivyo ili kuwatenganisha au kuwatofautisha askari wa kikosi maalum na askari wengine wa kawaida na jeshi la magereza. Ndio lengo kuu la kuwapatia hizi kofia ambazo leo hii tumewapatia waanze kuzitumia.
Aidha, PHQ Habari imezungumza na baadhi ya maafisa na askari wa kikosi maalum kutaka kufahamu namna walivyopokea mabadiliko hayo. Walikuwa na haya ya kusema.
SP Vincent Peter Magesa, ni mkuu wa kikosi maalum bezi ya Dodoma. Binafsi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa afande mkuu wa jeshi la magereza kwa kutuzindulia rasmi kofia zetu kama unavyoziona hizi za Berret. Hili ni wazo ambalo wengi walikuwa wanalipenda na pia ni maombi ya muda mrefu ya kikosi maalum ili kusudi waweze kuwa na Berret za kijani kama majeshi mengine. Nadhani ukienda jeshi la wananchi utaona kuna MP wanavaa Berret jekundu, ukienda polisi utaona wanavaa kikosi maalum Field Force wanavaa Berret nyekundu. Na hivyo hivyo kwetu magereza leo hii kama unavyotuona tumevaa Berret za kijani kwa ajili ya utofauti na majeshi mengine. Kama unavyoona baadhi ya operation zetu tunazozifanya, angalau na sisi tunavyoonekana kidogo tunavyoenda sehemu mbalimbali inaonekana hiki ni kikosi maalum cha jeshi la magereza. Na hivyo basi kuvaa hizi Berret sio kwamba zitatondolea taratibu zetu za kazi, hapana. Ni just muonekano na utofauti, lakini kazi zetu na kanuni na sheria taratibu za magereza ziko pale pale. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa jeshi na tuna imani kwamba tutafanya kazi vizuri na morali ya kazi itakuwa juu kwa maafisa na askari wetu.
Sajenti Magdalena wa kikosi maalum. Namshukuru sana kwa Kamishna Jenerali kwa kujali na kuona tofauti kati yetu na askari wengine ambao ni general duty kwa kuzindua hii Berret. Ni kitu kizuri sana. Tumekuwa tukikitamani kwa muda mrefu. Tumekuwa na shauku ya kupata hiki. Tunashukuru katika uongozi wake ameweza kutekeleza hili. Tunampongeza sana kwa kweli. Inapendeza na inavutia.
Kuzinduliwa kwa kofia hizo ni mwendelezo wa CGP Nyamka katika kuliboresha jeshi la magereza Tanzania bara. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka. Mpaka wakati mwingine, bye bye.